Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wewe msikilizaji wa redio ya Morning Star ambaye unatupata sasa hivi, lakini pia na wewe msikilizaji wa Rock FM kutokea pale jijini Mbeya. Hapa mahali nilipo si pengine, hapa tuko katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi, na hiki ndicho kituo cha redio ya halmashauri ya wilaya ya Nkasi, mahali ambapo mahubiri ya Mungu Kwanza kutokea Chato yanarushwa moja kwa moja kutokea hapa. Wakati Chato wakitoka kupitia video Morning Star wakirusha kupitia redio ya Morning Star, hapa tunapata katika wilaya ya Nkasi wanabarikiwa na kituo hiki kwa sababu kinajiunga moja kwa moja kutokea Nkasi, mahubiri ya live wala sio recorded, na watu wengi wanabarikiwa. Nitakuwa na muda mfupi wa kuongea na mkurugenzi, nitakuwa na muda mfupi pia wa kuongea na wasikilizaji kadha wa kadha ambao wanabarikiwa na kituo hiki.
Mimi naitwa Israel Mwaisaka, ni station manager katika kituo hiki cha Radio Nkasi.
Ndio.
NKASI FM Radio ni redio inayomilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Nkasi, kwa maana kwamba redio hii ni ya serikali ya na redio yetu ikiwa kama ni redio, ni kazi yake kubwa ni kutoa huduma, na inatoa huduma kwa jamii katika mambo, kuelimisha mambo mbalimbali, lakini elimu za kidini nazo imekuwa ni sehemu ya huduma muhimu ambazo jamii pia wanazihitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kutokana na umuhimu huo ni kwamba sisi kama redio tumetoa vipindi mbalimbali kupitia dini mbalimbali zilizoko katika wilaya hii ya Nkasi na Tanzania kwa ujumla. Kwa maana kwamba tuna dini za Kikristo, lakini pia tuna dini za Kiislamu ambao wote kwa pamoja wote walishapewa nafasi ya kuweza kuhubiri kupitia kituo hiki.
Nimepata habari kutokea pale jimboni ya kwamba redio yako pia inarusha mahubiri ya Mungu Kwanza kutokea Chato.
Ya ni kweli sisi kama NKASI FM Radio tulipata mawazo kutoka kwa mkuu wa mawasiliano wa kanisa la Wasabato mtaa huu wa Namanyere, akatuzia wazo kuhusiana na swala zima la mahubiri yanayofanyika kule Chato ya Mungu Kwanza, na tukajaribu kufanya mazungumzo, tukaona kwamba ipo haja ya wananchi kuyapata mahubiri yale kupitia redio yetu ya Nkasi FM. Kwa hiyo kutokufuatia hali hiyo, basi sisi kama Radio Nkasi tuliamua kutenga masaa mawili kutoka saa 12 kamili za jioni mpaka saa 2 kamili za usiku. Mkutano ule wa kule Chato unapofanyika, basi na wananchi wa wilaya hii ya Nkasi waweze kuyapata mahubiri yale moja kwa moja kutokea kule Chato. Na ni kwa nini labda tulikubali kufanya hivyo? Tuliona kwamba yale mahubiri yanayotokea kule Chato kupitia kanisa la Waadventista wa Sabato ni huduma ambayo pia wananchi wanahitaji. Na ukichukulia kwamba eneo letu hili si kwamba wote wana television, si wote, lakini redio ni kila mmoja anayo, na redio yetu ndio redio pekee ambayo inasikika katika maeneo haya. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa ni redio pekee na watu sio wote ambao wana television kuweza kuiona, tukaona basi ni bora tukayaunga mahubiri kutoka moja kwa moja kutoka kule Chato, ili jamii ya watu wa wilaya hii ya Nkasi waweze kupata kile ambacho kinafanyika kule Chato. Kimsingi ni kwamba kituo chetu hiki kinapatikana katika eneo lote la wilaya hii ya Nkasi. Ni eneo dogo sana ambako haifiki, ni mwambao mwa ziwa Tanganyika, ni kata moja tu hivi, lakini karibia maeneo yote ni kwamba redio yetu inafika.
Yote.
Lakini ukikumbuka kwamba wilaya ya Nkasi tuko mpakani na mkoa wa Katavi, kwa ni kwamba watu wa Katavi pia wanatupata vizuri, hasa ukifuata eneo la mwambao kwenda kule Majimoto, Mlele na kwingineko, ni kwamba wanatupata. Wasikilizaji tulionao ni wengi sana, kwa maana kama nilivyokuambia kwamba kituo hiki ndio kituo pekee ambacho kinapatikana kwa maeneo haya kulingana na jiografia jinsi ilivyo. Na kumbuka kwamba huku kwetu tuko mpakani na nchi ya Kongo, Kwa hiyo hata matangazo mengine ya redio, kama redio yetu ikizima, basi matangazo watu wanayapata matangazo kutoka nchi jirani ya Kongo. Kwa maana kwamba redio zingine TBC sijui na nini hazifiki, maanake zikifika huko ni kupitia kituo chetu hiki cha Radio Nkasi. Kwa hiyo kwamba redio hii ndiyo redio pekee inayotegemewa katika maeneo haya. Kwa hiyo watu wote wa wilaya hii ya Nkasi, watu wa mkoa ule wa Katavi, ni kwamba wanatupata. Kimsingi ni kwamba watu ni wengi sana ambao wanatupata.
Vipi kuhusiana na mahubiri haya? Nimesikia ya kwamba nilipokuwa naongea na mkuu wa mawasiliano wa mtaa huu wa Namanyere ambaye ni msaidizi wangu, Ameniambia siku zote umekuwa unakuwepo mpaka mwisho wa kipindi. Wewe mahubiri hayo unayaonaje?
Kimsingi nimekuwa hata mimi mwenyewe nimekuwa nikibarikiwa sana kupitia mahubiri haya ambayo yamekuwa yakifanyika, na kiasi kwamba sisi tukiwa kama viongozi tukawa tunahisi kwamba kile tulichokiamua kuweza kuyarusha matangazo haya moja kwa moja kutoka kule Chato ni kwamba hatukukosea, kwa maana kwamba baada ya mahubiri huwa tunaacha mawasiliano, ambapo mkuu wa mawasiliano wa mtaa huu wa Namanyere amekuwa akiendelea kujibizana na wasikilizaji wetu, na inaonekana kwamba bado wana kiu na wana hamu. Na ni siku moja tu umeme ulikatika kidogo, tulikuwa tunapata simu nyingi, mbona leo mahubiri hamna? Tunasema ni tatizo ni umeme, lakini pia nao walikuwa wanajua. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wana kiu ya kuweza kufuatilia mahubiri haya na hawataki liwakose hata siku moja.
Sasa wewe kama station manager, unapotoka hapa ofisini ukipita kwenye mitaa huko, kuna watu ambao wamekwambia lolote kutokana na mahubiri yanayoendelea?
Nimepata mambo mengi, kwa maana kwamba kila nikipita nasimamishwa, bwana tunashukuru. Wengi ni kushukuru, ni kwamba bado tunashukuru kwa huduma ile ambayo mnaifanya kutuletea mahubiri kutoka moja kwa moja kutoka kule Chato, kwa maana kwamba sisi huku wengi si wengi wenye television, lakini kumbuka kwamba wilaya hii ya Nkasi ni wilaya ambayo ni ya wakulima.
Nashukuru.
Huku wengi ni wakulima na wengi wanakuwa wako vijijini huko, vijijini ambako huwezi kupata access ya kuwa na television, huwezi kupata access ya kuwa na umeme, lakini kitu kimoja ambacho wanakitegemea zaidi, wanategemea redio kuweza kupata kila kitu. Kwa hiyo bila redio hii huenda wengine wasingeweza kupata ama kujua nini kinachoendelea katika nchi ya Tanzania, hususan mahubiri ya Mungu Kwanza kupitia kule Chato.
Mungu Kwanza Chato.
Wengi wasingeweza kuyapata, walisikia tu kama kuna kitu kinaendelea, lakini wasingeweza kujua mhubiri gani leo anafanya, lakini ni ujumbe gani unafika kwa siku hii ya leo. Lakini kupitia kituo hiki ni kwamba watu wanayapata mahubiri live, na utakuta wengi sasa hata badala ya kwenda kucheza cheza huko wanabaki nyumbani. Ukifika muda wa saa 12 mpaka saa 2 usiku, basi wanakaa mpaka kuyafuatilia mahubiri yote, nini kimezungumzwa na nini kimefanyika kule Chato kwa mahubiri ambayo yanaendelea ya Mungu Kwanza kule.
Basi ni kushukuru sana kwa niaba ya askofu wa jimbo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Amon January Sikazwe. Nilipokuwa natoka ofisi ya jimbo aliniambia nije nikushukuru sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya kanisa.
Okay. Na kushukuru sana, lakini pia ni kwamba hatujaishia kwenye matangazo haya ya Mungu Kwanza.
Yeah. Ndio.
Sisi kama redio tunajua kabisa kwamba Wasabato, Jumamosi ni siku ya Sabato.
Amen. Amen.
Hatukuishia hapo, tumetoa sisi kila Jumamosi kuna saa moja wanahubiri kuanzia saa 9 mpaka saa 10 kila Jumamosi, kila Jumamosi bure, hawalipi chochote.
Kila Jumamosi bure. Amen.
Lakini pia tumekuwa tukishukuru namna ambavyo wachungaji na wahubiri kutoka kanisa la Wasabato ambavyo wamekuwa wakifika kupitia vipindi vile ambavyo sisi tumewapa bure, kwa maana kwamba hakuna siku ambayo wanaokosa kwamba si leo tumepata uzuru.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana ya. Wanazokosa.
Akipata uzuru mmoja basi mwingine anafanya nini?
Anakuja.
Anakuwepo, kitu ambacho hata sisi kama uongozi wa Radio Nkasi tumekuwa tukifarijika sana kwa namna ambavyo wahubiri na wachungaji wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato wanavyokuja kuhudhuria katika vipindi vyetu, na huwa inatupa raha sana, kwa maana kwamba haitupi shida sana kuweza kumanage kipindi hiki ambacho kinaendeshwa na Waadventista wa Sabato kila Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Hii ni kila Jumamosi, lazima mahubiri hayo yafanyike. Lakini pia kwa hivi vipindi vya dini, hata ikitokea dharura, huwa haturuhusu dharura itokee mpaka kipindi kiishe cha Mungu, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Asante sana.
Labda mwisho kabisa kwa mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wanaotufuatilia kupitia redio mbalimbali. Hapa nilikuwa na station manager ambaye kwa hakika amekuwa mbaraka mkubwa sana, sio tu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Serikali yetu ni serikali ambayo inaruhusu uhuru wa dini, na ndio maana redio hii ya serikali wanaruhusu imani mbalimbali kuweza kutoa mafundisho kwa ajili ya jamii ya Tanzania. Lakini station manager, una ujumbe gani kwa mahubiri haya kwa mtazamaji wa Hope Channel ambaye sasa anakusikia kupitia Hope Channel? Una ujumbe gani wa kumwambia kuhusiana na mahubiri ya Mungu Kwanza?
Katika mahubiri haya ya Mungu Kwanza yanayoendelea kule Chato, naamini atachukua kama wiki mbili kama sio tatu hivi. Watu wasiishie tu kuyasikiliza, kwa maana kwamba imani bila matendo ni kwamba hiyo itakuwa imekufa.
Amen. Amen. Nimekufa.
Kwa hiyo wale watu ambao wanasikiliza Wanafurahi kwamba leo tumesikia, kwa maana kwamba kila kipindi kinapokwisha lazima tupate simu kutoka kwa wasikilizaji wetu kwamba jamani, leo tumebarikiwa. Lakini wasiishie kusema tu wamebarikiwa, bali yawabadilishe kutoka hatua moja waliokuwa nayo na kwenda katika hatua nyingine.
Amen.
Kwa maana kwamba pia kusikiliza tu kwamba leo unasikiliza, kesho utasikia, mpaka mkutano utakwisha, wewe hujabadilika, ni kwamba utakuwa umepoteza muda. Kinachotakiwa ni kwamba wasikie, lakini pia waweze kubadilisha maisha yao.
Mchungaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Msema Petro Samuel.
Sema Petro Samuel wa mtaa huu wa Namanyere.
Ndiyo. Mtaa wa Namanyere ndani ya jimbo la Ziwa Tanganyika.
Mtaa wa Namanyere una makanisa mangapi?
Mtaa wa Namanyere una makanisa 14.
14.
14.
Makundi je, unaweza ukayakumbuka?
Makundi yako kama 26 hivi.
26. Lengo la ziara yangu kuja kukutembelea hapa Nkasi, hasa katika mtaa wa Namanyere, ni mara baada ya kusikia habari njema ya kwamba uliweza kuorganize na mtaa wa Namanyere kuweza kutafuta namna ya kuhakikisha eneo hili la wilaya Nkasi wanapata mahubiri ya Mungu Kwanza Chato.
Ndiyo.
Hebu tuambie mambo yalikuwaje?
Wazo lilizaliwa kutoka kwenye uzoefu wa ufanyaji wa maeffort ya redio kule Mbeya. Kwa hiyo tulipokaa kwenye baraza la mtaa nikawauzia wazo, mnaonaje tukifanya effort ya redio? Na wazo la kwanza ilikuwa tu ni kufanya effort ya mtaa ya kawaida. Lakini mahubiri yalipokuwa yamekaribia, tulipokaa baraza la pili, mawazo yakasema sasa tuongeze na hii ya Chato tuiingize kwenye redio, na ile effort ya kawaida ya mtaa ambayo itakuwa ni mwezi wa 5 pia iendelee vile vile.
Iendelee vile vile.
Kwa hiyo basi tulipokubaliana tukapitisha mchango, hela iliyokuwa inatakiwa ikafika, basi tukalipia, na ndio sababu vipindi vinaruka kwenda hewani.
Mwitikio unaonaje wa washiriki wakati unapokusanya mchango? Walikuwa kwa hiari au mchungaji ulipiga mkwala wa mafungu magumu magumu?
Hapana, walitoa wenyewe tena, tulikubaliana, maana tulikaa Jumanne tukasema Jumamosi vile ndio mahubiri yanaanza, kila kanisa liwe limetoa, na kweli Jumamosi kila kanisa likatoa pesa na kazi ndio sababu inaendelea.
Kazi inaendelea.
Kama kawaida.
Labda una wito gani kwa watu wa maeneo mbalimbali ambao katika maeneo yao kuna redio lakini hawajaungana na Chato? Bado tuna muda wa kutosha, sababu mahubiri haya ya Mungu Kwanza Chato yataenda mpaka tarehe 7 mwezi wa 3.
Ndio.
Una wito gani kwa watu maeneo mbalimbali?
Labda mimi niwatie tu moyo watu wa Mungu kwamba hawajachelewa. Kwa hiyo wanaweza wakaamua wakaongea na redio zilizoko karibu na maeneo yao, wakaanza kupeleka hewani haya mahubiri na watu wakayapata kwa urahisi. Lakini ikiwa wanaona wamechelewa, effort ya Chato kupita sio mwisho wa kufanya effort. Bado tuna TMI, bado effort zetu za TMI tunaweza tukazirusha pia zikaenda maeneo mengi kulikoni effort moja eneo moja wanasikiliza watu wachache, lakini kwa redio watasikiliza watu wengi.
Wewe kama mchungaji wa mtaa huu wa Namanyere, ni mambo gani umeyapata sasa kutoka kwa wasikilizaji toka mahubiri haya mmeanza kuyarusha moja kwa moja kupitia Nkasi FM?
Ndio. Kwa kweli nimepata mambo kadha wa kadha, na jambo kubwa ni kwamba watu tena tukiwa kwenye gari tunatoka Sumbawanga kuja hapa Namanyere, watu wanaongea kwenye gari kwamba bwana, tumepata mahubiri ya Wasabato yanarushwa redio Nkasi FM, na watu wakashukuru sana, wakasema kwa kweli mpango ni mzuri, maana mahubiri yanaenda mpaka kijijini, mpaka yule mchungaji aliye na redio anayapata mahubiri akiwa huko huko, hahitaji TV au mchungaji wa ng'ombe au mbuzi au kondoo
Mchungaji unamaanisha nini mchungaji? Mchungaji wa ng'ombe au kondoo naye anapata.
naye anapata.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye gari walijua kama wewe ni mchungaji wa kanisa la Wasabato?
Hawakufahamu kama ni mchungaji.
Kwa hiyo ukasikia tu story watu wanajadili.
Ndio, lakini nilichangia tu kama mchangiaji. Mtu mmoja akauliza yanapatikana redio gani, maana ilikuwa haijatajwa. Mimi nikamwambia redio Nkasi FM
Frequency zake unazikumbuka?
93.6 Nkasi FM.
Nkasi FM.
Ndio.
Una lipi la kusema kabla tujamaliza mahojiano haya?
Ni wasii tu wasikilizaji wetu waendelee kutusikiliza na kutupata. Hii ikipita mwezi wa 5 tutakuwa na nyingine pia itarushwa kupitia redio hii hii. Kwa hiyo hii ikiisha wakae mkao wa kula, maana mwezi wa 5 tu basi mambo mengine yatakuwa yanaanza mapya kupitia mzungumzaji mwingine mpya atakayependekezwa na vikao vinavyofuata.
Wakati nikihojiana na station manager wa Nkasi FM, aliniambia kwamba ametoa fursa kwa kanisa la Wasabato kuwa na vipindi kila Sabato.
Ndio. Ndio.
Umejipangaje kama mchungaji au kanisa mmejipangaje, kama mtaa mmejipangaje kuvitumia vizuri lisali moja kila siku ya Sabato?
Kama mtaa tumejipanga vizuri, tunayo timu nzuri ya wainjilisti wa vitabu na wainjilisti wa lei. Kwa hiyo mpaka sasa timu ya wainjilisti wa lei wamekuwa wakija, Waliniomba Jumamosi moja, nilikuwa kwenye ratiba, lakini kutokana na mambo ya kiofisi nikashindwa, ila nategemea Jumamosi hii nitakuja na niwaahidie wasikilizaji wetu kuwa tayari, maana tutakuwa na semina juu ya Danieli sura ya pili, ndoto ya Nebukadneza.
Daniel sura ya pili. Rafiki unaitwa nani?
Na mimi kwa majina naitwa Simon Nicolaus, ni mkuu wa mawasiliano mtaa wa Namanyere.
Ile wazo hili lilianzaje anzaje kama mkurugenzi wa mawasiliano wa mtaa?
Na jambo la kwanza nipende kumshukuru muumbaji wetu Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa asilimia kubwa niseme wazo hili ametupatia yeye. Na wazo hili lilikuja katika baraza la mtaa. Tulipokuwa ni baraza la mtaa, tuliwaza ni kwa namna gani mahubiri haya yanaweza kuwafikia watu wa rika zote, lakini watu wa tamaduni zote kwa namna ya pekee, ambapo kwa mfano kuna hawa akina dada wa kazi wako majumbani mwao, hawapati nafasi ya kufika katika vituo vile tulivyoviweka kwa ajili ya kujifunza. Lakini unapoweka yakarushwa kwa njia ya redio, inakuwa kwao ni rahisi kuyapata, kwa sababu anaweza kawa anapika lakini anasikiliza kwenye redio. Kwa hiyo wazo hilo lilipofika kwetu, tukaona ni wazo jema na sisi tukalipokea. Na baada ya kulipokea tukaamua kulitekeleza. Na niwashukuru Waadventista Sabato katika mtaa wa Namanyere kwa mwitikio wa pekee waliouonesha katika jambo hili, kwa sababu na wenyewe walilipokea na kwa shauku kubwa kabisa wakajitoa katika michango yao mbalimbali kuhakikisha jambo hili linafanikiwa.
Na sasa hivi mnadaiwa chochote au mmeshamaliza michango imetosha, kwa maana gharama zote za kulipia mmeshalipia?
Michango yote imeshakamilika na gharama za kulipia zimeshalipiwa.
Amen, amen.
Kwa hiyo sasa hivi hatudaiwi.
Kwa watu wategemee kusikia kwa muda wa majuma yote mawili.
Majuma yote mawili mahubiri yatasikika kama hakutakuwa na changamoto yoyote ile nje na gharama.
Nafahamu kwamba ninaongea na muhusika kabisa ambaye toka mahubiri yaanze Chato na kuanza kurusha moja kwa moja kupitia redio Nkasi FM, wewe ndio umekuwa unasimamia toka mwanzo saa 12 mpaka saa 2 usiku.
Naam.
Kwa hiyo tumepewa masaa mawili na yote mmeshalipia.
Naam. Naam.
Labda niulize, mwitikio ukoje au utajuaje kama watu wanasikiliza?
Jambo la kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu mimi niseme kwanza tulikuwa tumechelewa. Na jambo hili lilipokuja tumegundua ya kwamba kuna watu tulikuwa hatuwafikirii kuwapelekea neno. Lakini kupitia mahubiri haya, kila baada ya mahubiri yanapoisha, nimekuwa nikizungumza nao, lakini pia nimekuwa nikitaja namba zangu za simu kwa ile yoyote mwenye swali, lakini pia mwenye shida yoyote ambaye anahitaji msaada, uwe wa kanisa au kwa washiriki kutembelewa, nimekuwa nikitoa nafasi hiyo na fursa hiyo kwa wasikilizaji wetu. Na niseme mchungaji, kwa namna ya pekee mwitikio ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka hapa tuna, kwa mfano, tuna msikilizaji mmoja Masanja kutoka kule kanisa la Itindi, alinitafuta kwenye simu akasema nina shida ya kutembelewa. Na hivyo kwa sababu mimi niko huku, niliwasiliana na viongozi wa kanisa la Itindi.
Itindi ni wapi? Ni mbali sana kutokea hapa.
Kutoka hapa ni Naam, ni mbali kidogo kwa sababu unapitia unaenda mpaka Kasu, na unaenda mpaka Liele, unaenda ndio unafika Itindi.
Hapa Nkasi mjini. Wale viongozi walipokeaje ulipowapigia?
Wale viongozi nilipowapigia simu na kuwasiliana nao walifurahi. Na kwa namna ya pekee wamekuwa na wenyewe wakiwa wana mrejesho kwamba na sisi huku tunawapata. Na nilipowapigia simu nikawapa na namba za muhusika aliyenitafuta kwamba kuna mtu wa Mungu anahitaji kutembelewa, anahitaji maombi. Walifurahi sana kwa sababu waliona kumbe kazi hii tuliyoifanya sio bure, kuna watu wananufaika. Lakini pia kuna watu wamekuwa wakituma message kuendelea kujifunza, wanatuma maswali, na kwa namna ya pekee tumekuwa tukisaidiana nao, tukiendelea nikiwajibu, wanauliza. Kwa kweli uhitaji ni mkubwa. Ukiachana na huyo wa Itindi, kuna mwingine pia kutoka Ipanda, naye amenipigia kwa mfano leo baada ya kumaliza tu kipindi amenipigia kusema ninahitaji kuonana na nyie.
Na vipi, una mpango wa kwenda kumtembelea usiku huu? Maana uweze ukaelewa mtu anapoitika wito mara baada ya hotuba ya leo ameitika wito. Vipi, uko tayari kuondoka mara baada ya mahojiano haya kwa ajili ya kwenda kumtembelea?
Naam. Na niko tayari na nimemwambia kwamba nitafika usiku huu kwa ajili ya kumtembelea lakini kufanya maombi naye.
Labda nikuulize sasa kwa wasikilizaji wengi wanaopiga simu, ni wa hapa hapa Nkasi au kuna hata mkoa jirani?
Ndio. Kwa namna ya pekee kuna hata wa mkoa wa jirani amekuwa akipiga simu, kwa mfano kutoka Katavi, maeneo ambayo redio ya Nkasi FM inafika kule, mawimbi yake yanafika kule, amekuwa akipiga simu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kutoka maeneo ya jirani Sumbawanga amekuwa watu akipiga simu.
Mm.
Yote hayo ni kwa sababu ya shauku walioiona katika kujifunza na mibaraka ya pekee ambayo wanaipata katika mahubiri haya.
Mm. Mpaka sasa kuna watu walioamua kumpokea Yesu
Naam, watu walioamua kumpokea Yesu wapo, na nimepata taarifa kutoka hata katika vituo kwa lambo na wasiana nao, wamesema kuna watu kama 4 wako tayari kumpokea Yesu.
wapo. Mm. Kumpokea Yesu.
Naam, na kwa namna ya pekee nimekuwa nikiwaambia hata kupitia redio kwamba tunategemea baada ya mahubiri haya kuanzia tarehe 8 tutakuwa na ubatizo mkubwa.
Mm.
Lakini pia kwa ratiba ndani ya mtaa wetu pamoja na mchungaji Msema akishirikiana na mchungaji Mtitu, mchungaji wetu mstaafu, wana ratiba ya kuzungukia makanisa kwa ajili ya ubatizo.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo nimekuwa nikiwaambia katika vituo tutakuwa na ubatizo baada ya mahubiri haya.
Amen. Wewe kama mkurugenzi wa mawasiliano wa mtaa, kuna mitaa ambayo haina wakurugenzi wa mawasiliano wa mtaa, na huenda nimegundua kumbe hii iko vizuri.
Naam. Ndio. Naam.
Unataka wajifunze nini?
Mimi nipende kuwashauri jambo moja.
Mm.
Hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kwenda bila mawasiliano.
Mm.
Tunaweza tukafika tukaona kuna ugumu ni kwa sababu hatujaweka mawasiliano vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hiki kitengo cha mawasiliano ni kitengo cha muhimu sana katika kurahisisha kazi hizi za uendeshaji wa Injili. Unajua tunaweza tukahangaika kwa sababu ya kupeleka effort, taarifa na sika hatupate taarifa, hatupate taarifa ni kwa sababu hatuna kitengo cha mawasiliano.
Mm. Mm.
Lakini kukiwepo na mkurugenzi wa mawasiliano, yeye anaratibu shughuli zote za mawasiliano na hakuna atakayekosa. Kwa mfano, mimi nina group la SMS la mawasiliano la mtaa mzima.
Mtaa mzima. Amen.
Jambo lolote linalopofanyika, muda huo huo natuma message na inafika kwa wakati na mwitikio unakuwa ni mkubwa sana.
Mm. Mm. Amen.
Lakini pia tuna grupu la WhatsApp la mtaa.
Mm.
Napotokea shida yoyote natuma kwenye grupu taarifa.
Mm.
Kuna maelekezo natuma kwenye grupu. Inakuwa ni rahisi na mwitikio unakuwa ni mkubwa kuliko vile ambavyo usingekuwa na kitengo cha mawasiliano.
Amen. Nimesikia kwamba kuna japo wewe unasimamia kituo hiki cha kurusha live kutokea hapa Nkasi FM, una taarifa zote za vituo vingine ambavyo vinaendelea ndani ya mtaa wa Namanyere kama mkuu wa mawasiliano?
Naam. Ndiyo taarifa.
Hebu tupe mawili matatu.
Naam, taarifa ninazo. Okay, nishukuru kwa hili kwa sababu jambo la kwanza nilisisitiza kwa makanisa, kila kanisa kuchagua msimamizi wa kituo.
Mm.
Na baada ya hapo wanitumie taarifa za vituo.
Mm.
Na kwa hakika mchungaji, taarifa nazipata za vituo.
Amen. Mna vituo vingapi?
Kwa mtaa tuna vituo zaidi ya 20.
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kwa mfano nizungumzie tu kanisa la Namanyere, ni kanisa moja lakini na makundi 4 na matawi 2.
Amen.
Katika kila kundi kuna kituo. Lakini pia kanisa mama wana vituo 2 ambapo hawafanyi pale kanisani.
Amen.
Wana kituo eneo fulani, kuna kisoko hapo Nkomoro, lakini pia wana kituo katika tawi la Antwia, mahubiri yanaendelea kule.
Mm. Mm.
Ukija Majengo na wenyewe wana vituo 2, wanaendelea kurusha mahubiri.
Ah, usitaje vyote maana 20 muda utaenda sana.
Naam.
Mimi nadhani niwapongeze sana. Vituo 20 ni jambo kubwa sana.
Naam.
Na wanakupa taarifa wale wasimamiaji wa vituo.
Taarifa ndiyo taarifa napata kwa sababu kila baada ya mahubiri muda ule kuisha natumiwa taarifa ya mahudhurio, wageni, washiriki na kwa ujumla.
Ndio.
Je, kuna waliojitoa kubatizwa? Kuna walio, kwa sababu kuna kadi tumezitengeneza ambazo zile kadi nasema uamuzi wangu.
Mm. Mm.
Ile kadi wageni wanapokuja, viongozi wanakuwa anagawa zile kadi.
Kwa wageni.
Mtu anajazwa kwa wageni kwamba niko tayari kujifunza, niko tayari kubatizwa, niko tayari kutembelewa.
Ndio. Kadi, mmeandaa kadi tayari.
Kadi zipo. Naam, tumeziandaa.
Mungu kwanza Chato.
Naam.
Ah, ni habari njema. Sijajua kama ameshapata nafasi ya kutathmini zile kadi ili kujua kama wangapi mpaka sasa wanaotaka kubatizwa au bado ni mapema. Mm.
Tathmini bado hatujaifanya, lakini kwa zile taarifa za vituo za kila jioni ndipo napopata wakati wanatumia message ya mahudhurio.
Yeah. Mm. Ndio.
Hiyo taarifa za jioni ndio huwa napata kwamba ni asilimia ni watu wangapi ambao wako tayari kwa sasa kwa ajili ya ubatizo.
Kwamba kama ushapata kwa vituo vyote,
Sio kwa vituo vyote, ni kwa baadhi ya vituo.
baadhi ya vituo ni kama wangapi hivi?
Naam. Na ni zaidi niseme wastani wa watu 8 mpaka sasa hivi, watu 8.
Watu 8. Mm. Ambao wanataka kubatizwa.
Naam, kwa taarifa ambayo nimetumiwa ukiachana na taarifa ya leo.
Ubarikiwe sana. Mpenzi mtazamaji, hapa utaona nguvu ya mawasiliano. Na hapa niko na mkuu wa mawasiliano Wa mtaa wa Namanyere. Katika Lake Tanganyika Field tuliona ni vema kuiga tabia zile za idara ya vijana. Idara ya vijana ina area coordinator wa mtaa, kuna area coordinator wa kanda. Tukasema ni vyema pia kuwa na viongozi wa mawasiliano wa mtaa, na nimegundua kumbe inalipa kama mitaa yote itafanya kama mtaa wa Namanyere.
Naam.
Mwisho kabisa, una lolote la kusema labda kwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania?
Nipende kutoa wito kwa mitaa yote, kwa wasikilizaji wetu, ya kwamba tuangalie maeneo na watu maalum ambao walikuwa wamesahaulika, kwa sababu tunapoweka sehemu za kurushia matangazo kwenye vituo, wanaofika pale ni wachache kwa wale wenye nafasi. Kuna watu ambao hawapati nafasi ya kuhudhuria. Sasa hao tulikuwa tumewasahau. Kwa hiyo kwa maeneo mengine tuwakumbuke.
Amen.
Amin.
Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa mawasiliano na uwakili wa Lake Tanganyika Field kutokea hapa Nkasi katika mtaa wa Namanyere. Tunakwambia Mungu kwanza, Chato 2020. Bye bye. Na siku ya leo nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya wasikilizaji wetu wanaotupata kupitia Nkasi FM. Na hapa nilipo ni nyumbani kwa rafiki yangu mpendwa, hapa ataniambia jina lake muda sio mrefu. Hapa katika maeneo ya Isunta. Isunta ni ndani ya mji mdogo wa Namanyere, mkoani mji mdogo wa Namanyere katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi ndani ya mkoa wa Rukwa. Rafiki, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Richard Ernest Kanoni, ni mkazi wa Isunta, mji mdogo Namanyere, wilaya ya Nkasi.
Wilaya ya Nkasi katika mkoa wa Rukwa.
Ndio. Mkoa wa Rukwa. Ndio.
Hapa ndipo unapoishi.
Ndio, ndipo ninapoishi.
Umeshaoa hapa au upo tu peke yako?
Hapana, niko peke yangu.
Upo peke yako.
Ndio.
Ila naamini maisha hapa sio ya kigeto, maana maisha ya geto unajua na mambo ya ajabu ajabu.
Hapana.
Wewe unaishi maisha yale mazuri kabisa.
Mambo mazuri, maisha mazuri.
Wewe ni wa imani gani?
Mimi ni wa imani ya Katoliki.
Roman Catholic.
Ndio.
Aha. Ya, nimefurahi sana nilipokuwa nawasiliana mkuu wa mawasiliano wa Kanisa la Sabato Namanyere ya kwamba wewe ni kati ya wasikilizaji wazuri wa Nkasi FM na ya kwamba umebarikiwa sana na mahubiri ya Mungu Kwanza kutokea kule Chato.
Ndio. Ndio, mimi ni msikilizaji mzuri. Sasa
Ya, ni mambo gani hasa ambayo yamekuvutia katika mahubiri haya?
katika mahubiri yale nimevutiwa na mambo mengi, ingawa nilipokuwa nikifungua redio nakuta muda unakuwa umeisha.
Mengi.
Sasa
Unashangaa tu mahubiri kidogo kidogo imeisha.
nashangaa mahubiri yanasikiza kidogo sana. Niliwahi kufuatilia mwendeshaji wa kipindi anaelekeza Biblia. Basi na mimi nikajaribu kufungua Biblia, nikawa nimepata ujumbe ambao walikuwa wanautaka.
Biblia. Biblia. Unautaka.
Lakini kimsingi mafundisho ni mazuri, ni mazuri sana.
Mazuri sana. Mazuri sana. Nilipata habari ya kwamba umetukaribisha hata tuje tukusalimie na kuomba na wewe. Nini hasa kilikusukuma kutualika wachungaji kuja kuomba na wewe?
Ndio, karibu sana. Kwanza Mungu tunayemwomba ni mmoja.
Ni mmoja.
Kwa hiyo tukisema mimi imani yangu hapana, hainiruhusu msabato kuja nyumbani kwangu, hapana, nitasema uongo kwamba Mungu ni mmoja na tunabidi tumtumikie Mungu mmoja. Mtazamaji, napenda kumsisitiza kwamba apende kusikiliza. Kwa upande wetu hapa Nkasi, apende kusikiliza kwanza redio, ambayo redio imetusaidia kwa mambo mengi sana, kutoka mkoa mmoja hadi mwingine mpaka kutufikia wilaya ya Nkasi.
Mengi sana.
Kwa kweli redio yetu Nkasi imetufundisha mambo mengi, na bado katika mambo hayo ya kila siku wanaendelea kutuelimisha na kutusisitiza kwamba tusikilize. Na mimi binafsi ni mpenzi msikilizaji mzuri tu wa Nkasi FM, na ndio maana mpaka leo nimejikuta ni kusikiliza vipindi vya dini, hasa nyimbo. Kwanza nyimbo za Kisabato kwa kweli huwa zinanibariki.
Mungu akubariki sana.
Huwa zinanibariki.
Amina, amina.
Mwanzo 12 ile mpaka saa 2. Mafundisho kwa kweli yanatubariki.
Sana.
Yanatubariki. Na ujumbe mzuri tu tunaopata kutoka Chato kupitia Nkasi FM, kwa kweli hatuwezi tukasema uongo.
Basi Mnakuwa kana kwamba mko Chato tayari.
Yaani Chato na hapa basi inakuwa ni pua, ni kama pua na mdomo.
Pua na mdomo.
Cha kwanza kabisa Kwa sababu hii ni neema ya Mungu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo sikutegemea kama baraka kama hii inaweza ikanifikia nyumbani.
Amen.
Lakini pia zaidi nipenda kumsisitiza mpenzi mtazamaji kwamba apende kusikiliza neno la Mungu, lakini unapokuwa unasikiliza neno la Mungu kuna kitu ambacho unajifunza, na unapokuwa unajifunza ina maana unakuwa na imani na kile unachokijifunza.
Amen. Na imani ya.
Imani yetu inakuja pale unaposikia neno la Mungu, unapolisoma na matendo yako kiujumla.
Napolitenda sana.
Hiyo inakuwa ni imani ya kimungu. Lakini pia kwa sisi ambao tupo hapa Nkasi, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, katika wilaya yetu tupende tu kusema kwamba ni neema ambayo tumeipata kupewa redio ya Nkasi FM ambayo kimsingi inaelimisha jamii kiuhakika zaidi na kwa ukaribu. Kumbe kupitia redio yetu pendwa Nkasi FM tutapenda kupata imani kuu kutoka mkoa wa Chato. Nadhani Chato ni mkoa, wilaya ya Chato.
Chato ni wilaya ya Chato.
Ya, kumbe mahubiri yote ambayo yanaendeshwa katika wilaya ya Chato kimsingi yanatufikia kwa ukaribu sana na tunapata kujifunza mambo mengi. Kumbe nimsisitize huyu ndugu yangu ambaye ananitazama na ambaye ananisikiliza wakati huu kwamba especially wa Nkasi District awe karibu sana na redio yetu, na hasa ule muda ambao vipindi vya dini kutoka vinavyorushwa kutoka wilaya ya Chato, ili aweze kujifunza mambo muhimu zaidi ya kimungu.
Chato. Barikiwe sana.
Amina.
Si kutokea hapa katika mtaa wa Isunta ndani ya mji mdogo wa Namanyele katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Mimi ni mchungaji Haruni Kikiwa na nilikuwa na rafiki yangu Richard Kanoni. Barikiwa sana Richard Kanoni, na kwa pamoja tunasema Mungu kwanza, Chato 2020.
Amina. 20.
Bye bye.
Bye.